Yani kama sisi Simba Sports Club tumejipanga yani kwa vibe kali sana, na ninaamini kesho tunachukua pointi 3. Kwa ujumbe kwa Kagere na wao ex wetu, mimi nawaombea tu wajitahidi, kama wanatuweza watufunge. Kwa kweli, kwa mfano kama mimi Mama Bocco, kwa kweli nimepokea kwa masikitiko sana na roho yangu inaniuma sana kwa kumkosa Chama. Yani inaniuma sana, lakini ndio tutafanyaje kwa sababu ni majukumu yametokea, hatuna la kufanya, hatuna la kuamua. Hatuna la kuamua, hatuna la kufanya. Kwa hiyo tunashukuru tu Mungu. Mimi Mama Bocco nimetoka Dar es Salaam, nimekuja kwa ajili ya timu yangu Simba Sports Club kuja kuishabikia na ninaamini tutaondoka na pointi 3. Kwa mimi mashabiki wenzangu nilokuja nao naona tuko fresh tu. Ya, hatuna stress, hatuna mawazo, japokuwa hata kama Chama hatocheza, lakini nina imani kwamba tutacheza na tutaonyesha mfano na tutarudi nyumbani na furaha na pointi zetu 3. Mengine yatafuata nyuma. Maneno kwa mashabiki huko, kama kuna mashabiki wenzangu wa Simba, naomba kesho tuwe kwa wingi, tufurahie, tuwe na nyoyo yani za imani za kusema kwamba tuishabikie timu yetu ili ipate wadhifa wa kufunga ili wote tufurahi. Naomba mashabiki wa Singida kama wote, mimi ni Mama Bocco, naomba wote mashabiki wa Singida tuungane na sisi mashabiki wenzenu kutoka Dar tulokuja ili tuisherehekee timu yetu, tuitie nguvu, tuitie hamasa, tuwatie hamasa wachezaji ili tupate kupata pointi zetu 3, sisi wa Dar es Salaam na wa Singida nao wapate pointi 3, mambo yawe safi.
Una neno gani kwa watani wenu wa jadi wanaishabikia Singida Black Stars?
Yaani mimi nawaona washamba tu.
Nani mshamba?
Hao wala miogo. Mimi nawaona washamba tu. Sina neno lolote la kuambia, naambia washamba tu wala miogo, baridi tu kivyao, watajijua wenyewe, shabikie usishabikie, si hatuna habari.